Unajua kiboko ya wachawi sio mchezo jamani. Anafanya Buza inatulia mpaka huko kwetu kwetu Kitunda huko. Mpigie makofi tena mtumishi wa Mungu. Haleluya. Na angekuwa sio kiboko ya wachawi kweli, hata asingekuwepo.
Kabisa.
Ukiona ametangaza kiboko ya wachawi alafu yupo, ujue Yesu wake ni kweli.
Ngoja nikuletee sababu kama mbili tatu hivi za waimbaji kuharibika ama kilichopelekea kipande kubwa cha waimbaji ndani ya Tanzania, Kenya, Afrika na duniani kwa ujumla, kikubwa wameharibika. Wengi wao wameharibika, mfano au kama baba yao mwanzilishi wa uimbaji Shetani alivyoharibika na akakosana na Mungu milele kwa sababu ya utukufu na heshima iliyomjia mapema akiwa hana misingi. Cha kwanza ujue, nimesema mara kadhaa, waimbaji huharibika kwa sababu hupata umaarufu, husifiwa sana wakiwa bado hawakuwa na misingi ya kusimama, ya misingi imara ya kuhendo na kubeba utukufu na umaarufu huo. Lakini hapa naenda kuzungumzia sababu sana za hizi mbili nyingine hizi mpya ambazo sijazungumzia sana. Moja ni mialiko huenda kokote wataka kualikwa, yani kokote wataka kualikwa mwimbaji anaenda huko, na akifika kule ili aje aalikwe tena ama bahasha apewe kubwa pale, na hata ikiwezekana maokoto ya huku na kule yawe makubwa. Cha kwanza lazima akubali huyu mhubiri ametoka kwa Mungu, ni wa Mungu, ili mhubiri aje amwalike tena, ama bahasha kama walikubaliana, ikiwezekana ije kubwa, apewe kubwa kuliko hiyo, na hata ikiwezekana okote okote vile wanavyoitwa kutuzwa. Na anapoimba, mimi vile navikataga, niwe nahubiri niwe naimba, ukinipa fedha nampa mtu mwingine hapo hapo, kwa sababu navijua madhara yake, navijua madhara yake. Tusijadili ni dhambi sio dhambi, lakini wewe jua tu waraibu, walevi, wanaofurahia kutuzwa, kupewa pewa kanisani, madhabahuni anapohubiri, we jua tu misho yao lazima ije ifanane na shetani alivyokuwa na mwisho wake. Sasa nirudi kwenye hii point. Waimbaji hulazimika kumsifu mhubiri anayekuwa amewaalika ama kuonyesha kumuunga mkono. Mfano wa hiki ambacho umekiona amefanya Bony Mwaitege hapa ni cha kawaida sana. Mwimbaji kwanza hualikwa kwenda kokote, kikubwa pawe na maokoto, kikubwa mtu anataja taja jina la Mungu kwa hila, kwa moyo wa kweli, kwa utapeli, kwa wizi. Waimbaji hudumbukia, huelekea, hukubaliana na mwaliko wa aina yoyote. Lakini jambo la tatu katika sababu mbili ambazo sijazieleza, hii iliyopita na hii ya mwisho, ni kwamba wahubiri, waimbaji wengi wao huanza kuimba nyimbo kwa kukoti aina ya mahubiri ambayo ni mahubiri pendwa, yaani si mahubiri sahihi lakini pendwa. Kwa mfano, kipande kubwa ukipita kwenye makanisa mwishoni mwa mwaka utakuta yote karibu yanatamkia watu wao kung'ara, kupanda vyeo, kupata mambo makubwa makubwa, kupata nyota zao, si na nini, bila kujalisha hao watu wanaotabiriwa hayo, wanayoambiwa hayo, wana uadilifu kiasi gani, wana bidii kiasi gani ya kazi, ni makini kiasi gani wa matumizi.
Swala tu ni kwamba hizo ni lugha zinazorahisisha, ni lugha zinazorahisisha wahubiri kukusanya makundi makubwa ya watu. Kwa na waimbaji kwa kiwango kikubwa kama huyo kijana naitwa Yona Chilolo, sijui ni vijana ambao basi unakuta ndo ni moja wa waimbaji ndo wanakuja, wapo nao wataendelea kuwepo, lakini baadhi ya mashairi unakuta yamezingatia sana maneno pendwa. Kimsingi ni kujulishe, Injili ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni kitu ambacho hakitakiwi kumfurahisha mwenye dhambi, hakitakiwi kumfurahisha malaya, mwizi. Biblia inasema hapana amani kwa waovu, asema Bwana. Hapana amani kwa wabaya. Na ukiimba nyimbo kabisa, ukaimba nyimbo za kuwatangazia kilio, uchungu, aibu, mauti wabaya, kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kweli ni nyimbo ambazo utakuwa umetangaza kuto kupata umaarufu na kuto kualikwa. Lakini zaidi ya hayo, kama ni umetoa ni CD, enzi za CD, enzi za tape, ni unaweka ni kwenye mitandao sasa, kwenye social media, hizo nyimbo utaangalia wewe tu, hautaangalia wanadamu. Lakini mimi nakwambia, itakufaidia nini kuupata ulimwengu wote ukapata hasara nafsi yako? Mimi nataka kukiamsha kizazi ambacho hamtapigana, hamtapambania kupata umaarufu, kupata mauzo, kupata mialiko. Utahakikisha ni mtu ambaye umepigania, umepambania ulilotakiwa kulifanya. Heshima ya wahubiri na watu wa Mungu haikuwa kundi gani? Kwa mfano Yohana, ukiangalia baada ya kufa kwake, hakuna wanafunzi walioendeleza kizazi chake kwamba ni wanafunzi wa Yohana. Walipotelea pale baada ya kuuawa kwake, walijichanganya tu, na hasa kwa wanafunzi wa Yesu na mitume wa Yesu. Akina Elia walimaliza akiwa na mtu mmoja wa uhakika ndiye ambaye amefuatana naye. Kina Musa maliza akiwa amesaidia watu wawili waliotoka Misri mpaka Kanaani, Joshua na Caleb, na watu kadha wa kadha. Ukijadili Yohana yaani mwisho wake ulikuwa ni hivyo. Haukuwa na ufuasi mwingi, alikuwa ni mtu asiyeweza kualikwa, akaalikika. Akifika tu huko ulikomwalika ananyosha, ama hata hujamwalika ameona ubaya unaofanya, anasema neno la Mungu linakataa, usifanye haya. Nikwambie nini? Kuna maisha baada ya maokoto, kuna maisha baada ya kupata vyote mnavyotaka kupata. Ni kweli, kwa wakati mwingine mkishajichomeka chomeka kwenye mambo ya ovyo ovyo, mnayaunga juu kwa juu, mnaona ni kama mmeshatengeneza. Niwaonye waimbaji wote, wahubiri wote, mliowahi kufanya mambo machafu, kama kina Bony Mwaitege, hivyo ilivyoenda kwa kiboko ya wachawi, ukamsifia hivi na baadaye akaja kujulikana kwenye uhuni huo. Sijui kama bado mnajua ni muhuni, kwa sababu sasa hivi ni kama kaenda Lubumbashi, ni kama kaenda anajitangaza kaenda Singapore na wataja taja nyewe wa huko ni washirikina, mhubiri wa kweli ni Magembe tu. Sijui kama pengine bado mmerudi tena, mmejua yule kijana Dominic ni mtumishi wa Mungu, lakini kwa aliyoyafanya anayoyafanya na wanaofanana na yeye ni utapeli. Kwa hiyo watu kama Bony Mwaitege ambao mliwahi kwenda na kusifia vile, ni vizuri unatoka kusahihisha yale mambo ili ama our upcoming wasije wakafanya kile ambacho unaweza ukawa ulifanya.
Mhubiri yoyote uliowahi kufanya machafu, usiyamalize kimya kimya na kusema ulitubu. Toka hadharani, sahihisha yale, na ikiwezekana kama kuna madhara yalikupata, yaweke wazi madhara ya aina hiyo, ili wasaidie wanaokuja wasio kafanya mabaya aina hiyo. Na kujulisha haya kwa sababu kuwa mhubiri kunaeleweka zaidi ikiwa ulifanya mabaya, unawaonyesha watu mabaya uliwahi kufanya na madhara yake, lakini pia kuonyesha watu madhara anaweza kufanya mtu mwingine na madhara yake. Lakini kama utaficha ya kwako, hauna uwezo wa kufichua ubaya unaofanywa na mtu mwingine na kuukemea na kuusema. Mwisho yote tunawajulishe waimbaji wengi na wahubiri wengi kwa hiki ambacho mnatamka maneno ambayo mnajua watu ndio wanafurahia, lakini hamwangalii, hakuna raha wala furaha kwa mwenye dhambi. Mnamtamkia mazuri, mnamtabiria mazuri, na hakikishia uko mwisho baada ya utapeli na faida nyingi mtakazojipatia. Na naamini inawezekana kabisa sehemu kubwa mnafanya hivyo kwa sababu nyewe wenyewe pia ni wachafu wachafu kwa mambo mengi. Jitakaseni. Mwisho wa mambo yote unakuja. Dunia kama ni kupasuka, imepasuka sana. Dunia kama ni kuanguka, inaanguka si muda mrefu. Dunia inawayawaya, inalewalewa kama mlevi, inawayawaya kama machela. Mzigo wa dhambi umeilemea dunia, nayo itaanguka wala haitasimama tena. Geukeni, rudini, simameni wanadamu, yaangalieni mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema. Viulizeni vizazi vya zamani, kwani ninyi ni wajana tu. Iacheni dunia na mambo yake inapita, na teknolojia yake inapita, na utajiri wake inapita, na fahari yake inapita. Rudini, kemeni uovu, acheni uovu. Kwenye uimbaji wenu, kwenye mahubiri yenu, kemeni uovu, lakini pia acheni maovu. Anza wewe, acha maovu, unapata amani, unapata ujasiri na nguvu za kukemea maovu katika jamii. Anyway, zingatia sana sababu hizo tatu. Nakumbusha, ya kwanza, mnasifiwa wakati bado hamna msuri wa kuhendo sifa pongezi. Naangukia katika lile jambo ambalo Yesu alisema lilotukuzwa, lilotukuka kwa wanadamu, kwa Mungu ni chukizo. La pili, mnaenda kwenye mwaliko wa aina yoyote, na huko mnalazimika kumsifu na kumkubali mtu huyo ili akualike tena ama uokote zaidi maokoto hapo. Na jambo la tatu na la mwisho ni mnaanza kutunga nyimbo na mashairi mkiwa mnachukua kwenye mahubiri ambayo mnaona mahubiri haya yanapendwa na maraya na wezi na wala rushwa na watekaji na wauaji, kwa sababu hayakemei ubaya wao, lakini yanawatakia mema wakiwa wameshafanya ubaya huo na uchafu huo. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, asema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.